Mimi si ndo boss hapa. Mimi ndo tajiri hapa.
Sawa naoza. Sawa, tajiri Mo
Sasa tajiri amesema Mo Dewji aitisha kikao cha kusuka mipango msimu ujao siku ya leo 7 hours ago. Aliweka hiyo tajiri Insta story yake.
ameitisha kikao cha kusuka Simba ijayo.
Cha kusuka mipango ya msimu ujao kwa mabingwa wa kihistoria wa Afrika Mashariki na Kati.
Alafu mwishoni wa msimu atasema tena hela inaliwa.
Chapa bora Afrika Mashariki na Kati, eh? Asa hapa nadhani anataka kwenda kwa bwana, nilikupa pesa ya kusajili mchezaji mwenye sifa hizi, umeleta mchezaji.
Alafu pia Mo Dewji, lakini pia wakati huu mimi naomba tu nizungumze kwa kuwakumbusha wanachama. Simba imeingiza pesa nyingi sana mwishoni mwa msimu uliopita, katikati ya msimu uliopita na msimu huu mwanzoni waliingia mkataba mkubwa sana. Kwa hiyo sasa kama bosi anatoa pesa inaliwa, wanachama pia wahoji hizo pesa zingine za matangazo, haki za matangazo na nini, wajue wapate mchanganuo wa matumizi yake. Isikaa nazo zimeliwa, wamekaa tu wanapiga tu makofi. Wakumbuke kuhoji hiyo. Lakini kwenye katiba ya Simba kunaweza kuitisha mkutano mkuu wa dharura. Sasa wakati huyu ikiwapendeza wanachama, basi watake bodi itishe mkutano mkubwa wa dharura ili wajadili, kwa sababu mpaka kufika Januari ujue mbali. Mpaka kufika Disemba ni mbali.
Mbali.
Hiyo Disemba yenyewe mnaweza kashangaa bana, sasa hivi mkutano mkuu tunausogeza mpaka Januari, ni mbali. Kwa hiyo ikiwapendeza wafanye tu sasa hivi ili tuone mambo yanakwenda, ili tujue yupi anasababisha Simba inavuja, kwamba kwa nini mambo hayaendi sawa. Juzi naona kuna watu sasa wale sijui ni waite wazee, sijui ni wakereketwa wa Simba, waliitisha mkutano wa waandishi habari na mkutano wa waandishi habari walisema hicho hicho kwamba bosi Mo anatoa hela lakini hazilaliwa. Na walisema pia wachezaji wanadai,
Yasini, unakumbuka kipindi ambacho wananchi Dar es Salaam Young Africans wanapitia kipindi kigumu sana, financial crisis ilikuwa imewakumba kipindi hicho, kipindi ambacho walikuwa hawana nguvu ya kutamba kwa namna yoyote ile, ila wakafanikiwa kutoka huko.
wanachanga bakuli. Kipindi cha Papa Mwinyi Zahera.
Sasa Simba wawe makini sana, kwa sababu kama hakuna watu ambao wapo makini katika kuzitumia vizuri hela za bosi katika masuala ya kuiunda timu bora ambayo Mo Dewji mwenyewe alikuwa anaota kwamba itakuja kuwa timu bora chini yake yeye katika ukanda wa Kiafrika Mashariki, lakini Afrika nzima kwa ujumla, watakuja kuleta sasa klabu ya Simba katika financial crisis ambayo iliwakuta Yanga kipindi hicho, na haitakuwa ni picha nzuri sana, kwa sababu kabla hiyo crisis ambayo inaweza ikatokea, ingawa siwaombei, kuna mgogoro pia ndani ya uongozi peke yake. Sasa wanasema dalili ya mvua ni mawingu, panapofuka moshi ndipo moto unapoweza kuwaka. Kinaweza kikatokea chochote kitu, lakini wajitahidi sana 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 kukaa chini na kuzungumza wakiwa ni watu ambao wameaminika kwa ajili ya kuiongoza klabu ya Simba, waepushe changamoto yote ambayo itasababisha hata tajiri mwenyewe kama kujiweka pembeni, klabu itaingia kwenye financial crisis ambayo itakuwa ni ngumu sana wao kuweza kupata mtu wa kuja kukava hicho kitu, na hasa ukizingatia klabu pia haijaa katika mafanikio makubwa katika kipindi cha miaka 4 mpaka 5. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kumpata tajiri mwingine ambaye atashawishika kuja kuwekeza katika klabu ya namna hii zaidi.
Lakini matajiri wanaweza kuwepo tu.
Sasa matajiri akina nani?
Anaweza kuwepo, lakini
Matajiri wapo lakini hawajitokezi.
Wewe ulikuwa unamjua Jason?
Ndio nilikuwa naambia huyu kazungumza nini? Nilikuwa sijui GSM.
Yaani hapo nyuma hapo.
GSM alikuwa anafahamika.
Unajua wakati ule Yusuf Manji yuko Yanga, alikuwa watu wakasema, sasa Manji akiondoka itakuwaje?
Ah, brother brother brother.
Si amekuja GSM, sio? Unajua zamani hii Simba imewahi kufadhiliwa na Bakhresa.
Najua ndio.
Unajua Sasa sio kwamba Mo akiondoka Simba, Simba itapata wawekezaji. Yaani sasa hivi unajua kuna watu wana pesa, wanatafuta namna ya kuingia Simba, ila kwa sababu ya Mo yupo hawawezi kuingia. Sasa siku Mo akitoka, watakuja tu watu wataingia. Simba imewahi kukaa bila kuwa na Mo Dewji. Of course ikawa kushinda mataji by the way. Lakini ili survive.
Unajua
Yaani Simba haiwezi kufa.
Asa hatutaki Simba isurvive kwa mtindo ule.
wanaweza wakatokea
Mimi ndo nakwambia hivi.
Mashabiki hawataki Simba isurvive kwa mtindo ambao unazungumza.
Sasa
Mtindo ule.
Simba haiwezi kufa.
Ah, brother.
Sawa?
Haiwezi kufa lakini pia haiwezi kusurvive kama imekufa. Yaani kufa haiwezi, lakini haiwezi kuishi kama mfu anayeishi.
kwa sababu huyo unajua
Wewe kipindi kile
Sasa kama bosi yeye mwenyewe ndo anamebeba maono ya club, lakini bado analalamika hela zake zinaliwa.
unasikia
Sasa wewe unaona hapo kuna future?
future ipo of course. Pamoja na hizo pesa kuliwa, Simba imecheza finali ya Confederation. Pamoja na hiyo pesa kuliwa. Pamoja na hiyo pesa kuliwa, Simba msimu huu Msimu huu ni tofauti kubwa na msimu uliopita. Kwa hiyo kuna namna Simba wanaweza wakakaa na wakaweka mambo sawa sawa.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa. Yasini, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sio lazima tajiri aondoke.
Sawa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wakati Simba inaenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba ilikuwa inashika nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika.
Naam. Ndio. Of course.
Maana yake kufika fainali kwenye kombe la shirikisho, yani ile ilipaswa kuwa hivyo kwa sababu ya ubora walionao kwenye mashindano ya kimataifa. Unajua timu nyingi ambazo
Sasa wewe huoni kwamba future iko hapo?
zinashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, ngoja basi nimalize.
Bright future iko hapo kwa boss. Naam. Sawa.
Timu nyingi ambazo zinashiriki kombe la shirikisho barani Afrika ni non-ranking clubs. Maanake kwa Simba yeye kufanya vizuri pale ni jambo ambalo kila mtu alilitarajia.
Sawa, subiri tuende mapumziko.
Baada ya kufungwa fainali ndo wametoka nafasi ya 4 wameenda mpaka nafasi ya 5.